Alimkumbuka mwenye dhambi. Alipomkumbuka mwenye dhambi, akamhitaji mwenye dhambi. Alipomhitaji mwenye dhambi, alikosa mpatanishi. Mungu akabidi atumie wanyama, atumie ndege ili waweze kusimama kama upatanisho, ingawa ilikuwa sio rasmi, lakini Mungu alitumia hiyo kwa sababu ya upendo wake. Kwa hiyo damu za wanyama ziliweza kufunika makosa na dhambi ya mwanadamu ili Mungu aweze kusema na mwanadamu. Haleluya. Adam na Hawa walipokuwa wametenda dhambi katika bustani ya Eden, Mungu alichukua mnyama akafunika dhambi ya Adam na Hawa ili Mungu aseme na kina Adam. Tunaelewa eh? Israeli walipoasi na wakaenda utumwani miaka 400, ilipofika miaka 430, Mungu akawaambia chinjeni. Alipopata mtu wa kuwatoa kule, alipomtengeneza mtu yule ambaye anaitwa Musa, akasema kwamba sasa watu siwezi kutembea nao. Kwa hiyo kuna siri ambayo imefichika. Akasema kwamba chinjeni, kila nyumba ichinje mnyama. Yule mnyama ambaye alikuwa anachinja, damu yake ilikuwa na masharti. Ile damu ipakwe kwenye mimo na kwenye vizingiti vya mlango. Alafu Mungu atakapopita, asipoona damu, ataua mzaliwa wa kwanza katika nyumba, lakini pia hata katika wanyama. Kwa nini Mungu alisema hivyo? Ni kwamba ile damu ilikuwa inawapatia nafasi wa Israeli kusamehewa dhambi zao, lakini pia Mungu kukumbuka agano lake ambalo alisema na Adam na Hawa kwamba uzao wa huo mwanamke, wewe nyoka, utakuponda nini? Kichwa. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ndiyo damu ambayo Mungu alipokuwa anaona damu ya wanyama alikuwa anakumbuka siku ya msalaba kipindi hicho. Kwa hiyo ile damu ambayo Mungu alikuwa anaikumbuka ya miaka ijayo, alikuwa anamkomboa mwanadamu wa leo. Haleluya. Yaani mwanadamu wa leo alikuwa anamkomboa mwanadamu wa kipindi kile cha Musa. Walipata rehema na msamaha na Mungu akatembea nao jangwani. Kwa sababu gani? Kuna damu ambayo ilimwagwa, na ile damu iliyomwagwa ilipakwa kwenye miimo, kwa sababu Mungu alikuwa na wahitaji wana wa Israeli, hata kama walikuwa wana dhambi, hata kama walikuwa kwenye utumwa, hata kama waliishi maisha ya namna gani na kumsahau Mungu miaka 400, lakini kupitia ile damu Mungu aliweza kuwasamehe na Bwana akaweza kutembea nao. Haleluya. Lakini huko mbele katika safari Mungu alikuwa anataka waweze kumtafuta. Ndio maana alianza kutoa sheria za wanyama. Alianza kutoa sheria za wanyama. Kwa nini alianza kutoa sheria za wanyama? Ni ili wana wa Israeli wajue huyu Mungu tunayetembea naye kuna mambo fulani anayataka na kuna mambo fulani hayataki. Kwa sababu gani? Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri wanaelekea Kanaan, hapa porini walikuwa hawana kitabu cha mwongozo. Kwa hiyo kabla hawajapata kile kitabu cha mwongozo, Mungu aliwapa sheria ya vitu vile wanavyoviona kwa macho, kwamba hichi usifanye, hichi usifanye. Tena aliwapa vile ambavyo ni karibu na wao. Wakati mwingine wakienda maporini wanaona nguruwe anapita, kwambia huyu msimle. Wakienda wanaona mito, wanaona kambale, wanasema huyu msimle. Wale wanaona hivi wanasema hii usifanye, hii usifanye. Walikuwa wanafundishwa sheria kwa vitu. Lakini leo hii vitu ambavyo walikatazwa wana wa Israeli, hatuzungumzii habari ya wanyama tena, bali tunazungumza habari ya matendo machafu ya mwilini ambayo Biblia imetukataza. Tukiyatenda hayo tumemtenda Mungu nini? Dhambi. Kwa hiyo sasa hivi sio kwamba usile nguruwe. Nguruwe unatakiwa kula kama unamweza wewe kula, lakini usimtende Mungu dhambi. Tunaelewa eh? Dhambi ni ile ambayo unayoitenda, yani uongo ni dhambi. Yesu akasema kwamba yamtokayo mtu ndiyo yamtiayo mtu unajisi, ila kula kabla hujanawa hakumtii mtu nini? Unajisi. Kwa sababu vile unavyokula ni kwa tumbo, na baadaye tumbo vile ambavyo viko tumboni vinaenda wapi? Chooni. Kwa hiyo wanyama wote wakaruhusiwa kula kasoro damu yake. Tunaelewa eh?
Sasa kama umekaa alafu huli nguruwe, nitakushangaa sana, kwa sababu nguruwe hata mgonjwa wa kisukari haruhusiwi kula wanyama wengine, lakini nguruwe analiwa. Muulize daktari. Ukimuuliza daktari anayeelewa habari ya wanyama, anaruhusiwa kula nguruwe, lakini ng'ombe haruhusiwi kula. Mgonjwa wa kisukari. Umeelewa? Umefanya utafiti? Hamjafanya utafiti? Kitimoto na hamnacho sasa hivi ukila. Kwa hiyo tumia ufahamu wako kumtafuta Mungu. Unapokuwa unatumia ufahamu wako kumtafuta Mungu, unakuwa na uwezo zaidi ya kumjua Mungu. Na unapoendelea kumtafuta Mungu, Mungu na yeye anajidhihirisha kwa yule ambaye anayemtafuta. Kama humtafuti Mungu, umeokoka lakini huna issue yoyote ya kumtafuta Mungu, Mungu kwako atajificha na hutamuona. Na kama atajificha na hutamuona, ni kwamba hutastahili kuwa naye pale kwenye ule ufalme ujao. Kwa sababu gani Yesu ametuokoa? Ametuokoa ili tuweze kumtafuta Mungu. Maandiko yanasema kwamba Yesu alibomoa kiambaza, si ndio? Kiambaza. Hicho kiambaza kilikuwa kimetutenga kati ya sisi na nani? Na Mungu. Kwa hiyo lakini ukimfahamu Mungu ndani ya neno lake, ndio utakuwa umemfahamu Mungu. Lakini ukimfahamu Mungu huyu anayetaja nje ya neno lake, huyo sio Mungu. Kwa sababu Mungu amejiweka kwenye neno na anajidhihirisha kwenye neno, na kwenye neno ndiyo anaagiza kwamba nitafuteni nanyi mtaniona. Haleluya. Kwa hiyo unachokitafuta utajua kwamba lazima kitaonekana. Kwa hiyo na pia bila kusahau asili ya mioyo yetu. Tunajua habari ya mioyo yetu yenye dhambi na udanganyifu na dhambi za kila aina. Kwenye Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Anasema hivi, nani anayeweza kuujua? Kwa hiyo anayeweza kujua Mungu ni moyo ni nani? Ni Mungu pekee, si ndio? Yaani wewe unaweza ukawa mwanadamu alafu ukawa huwezi unamfahamu mwanadamu lakini huwezi kujua moyo wa mwanadamu. Kwa sababu moyo wa mwanadamu sio kusema. Ndio maana Yesu amesema kwamba yamtokayo mtu ndio yamtiayo unajisi, kwa sababu yale maneno hayatoki kichwani bali yanatoka wapi? Moyoni. Amen. Kwa hiyo tumtafute Mungu kwa sababu Mungu ndiye anayejua mioyo yetu. Lakini kwa kile kiasi kidogo ambacho tunachomtafuta Mungu, tunapomfahamu Mungu, tumtafute ili Mungu mwenyewe aweze kujidhihirisha zaidi. Kwenye Yakobo 1 mstari wa 13 hadi ule wa 15. Yakobo 1 mstari wa 13 hadi ule wa 15 anasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Mstari wa 14 anasema hivi, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganyika. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Maana yake tusipomtafuta Mungu tunajiangamiza sisi wenyewe. Yaani maana kwamba umeokoka na unasema Yesu ni Bwana, unaimba, unahubiri, unafundisha, lakini kama huna hali yoyote ya kumtafuta Mungu bado utaumia, kwa sababu yale ambayo yatakayozaliwa ndani mwako ndiyo yatakayosababisha uwe na kitambi cha dhambi. Na kile kitambi cha dhambi maana yake ni anguko, kufa na kwenda jehanamu milele. Sawa sawa. Sawa sawa. Asema lakini habari njema ni kwamba imani hizi potofu zinaweza kuondolewa kwa kumjua Mungu na kukua katika uhusiano wetu pamoja naye. Tunapokuwa tunamjua Mungu, tutajua hata mafundisho ya uongo na hata zile imani potofu tutaweza kuzipambanua, kwa sababu akiwa ndani mwetu atatuambia ndiye au siye. Kwa hiyo jambo hili huanza wakati tunapomgeukia Mungu kwa wokovu na kuweka imani yetu kwake Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunafumbuliwa macho ili tuweze kumjua Mungu. Kwa hiyo hata ikifika zile nyakati za za dini za uongo zikiwa zimekithiri, lakini kwa sababu ya ile hali ya bidii uliyoifanya ya kumjua Mungu, wewe utaweza kupambanua na zile roho hazitakuweza, kwa sababu wewe unamjua Mungu, kwa sababu Mungu alijidhihirisha kwako. Kwa hiyo tunapookoka tunapokea Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia kumjua Mungu na hata hubadilisha mioyo yetu kutaka kumtafuta Mungu zaidi. Kwa hiyo tunapata ile nguvu ya kuweza kutafuta uso wa Mungu zaidi. Utakuta upendo wa Mungu ndani mwako unajengeka, kwa sababu unapomtafuta na yeye anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Kwa hiyo unapomtafuta Mungu, Mungu asimami hivi umtafute uje mpaka hapa. Unapoamua na unapomaanisha kumtafuta Mungu, unapopiga hatua kule, unapokuja hivi, simama wewe nani? Njoo, njoo, simama pale kwenye speaker. Baraka, simama pale kwenye speaker. Baraka hapo anapoanza kumtafuta Mungu, unapomtafuta Mungu sasa unaanza kusogea kwenye hatua ya kumtafuta Mungu. Sasa njoo, njoo taratibu, taratibu tu, njoo taratibu, unamtafuta Mungu kidogo kidogo. Sasa unapokuja hivi, Mungu hakai hivi, hasimami hivi anakusubiri. Maandiko yanasema kwamba Mungu naye atafanyaje? Atakukaribia wewe. Kwa hiyo maana yake kwamba hatua ya kwako au kilomita zile ambazo ungetakiwa ufike kwa Mungu ni nusu yake. Maana unapomtafuta, unapokuja na Mungu naye anafanyaje? Anakuja, mnakutana. Kwa sababu huo ndio upendo wake. Upendo wa Mungu hakuachii upate shida mpaka uweze kumpata huku. Wewe tu ni kuazimia kwamba nataka nimtafute Mungu na niweze kumjua Mungu zaidi. Kwa hiyo unamwambia Mungu nataka kukujua. Kwa hiyo unaanza kutafuta uso wako. Kwa hiyo unaanza kuomba, unaanza kufunga, unaanza kuomba pamoja na wengine, unashiriki katika ibada unapopata nafasi. Lazima kama una kazi zako wewe mwenyewe binafsi, thibiti hizo kazi zako mwenyewe binafsi. Mungu ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Haya maandiko tutayajua, lakini kama hatujaamini hatuwezi kujua. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba tunapokuwa tunaokoka tunaenenda kwa imani na si kwa kuona. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinakuja ghafla kwa mtu ambaye anayemtafuta Mungu na hatimaye maisha yake yanakuwa ni mengine. Mimi hilo namwamini Mungu kwa sababu limeshanitokea. Haleluya. Namwamini Mungu kwa sababu haya ninayoyazungumza ndio sehemu ya maisha yangu. Mimi namwamini Mungu, namuomba Mungu, namtafuta Mungu, na sina chochote, wala sina magharibi, mashariki, wala kaskazini wala kusini. Lakini utakuta kwamba napoendelea kwa ajili ya kumtafuta Mungu na kumwamini, nakutana naye njiani. Nakutana naye njiani kwa namna gani? Naona muujiza wake nao lihitaji, Mungu amenipa. Haleluya. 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 Sasa ile ni kwa ajili ya kuazimia tu kwetu sisi tu kuamua. Kama unavyotafuta vitu vya ulimwengu, uwe na sehemu ya kuweka mkakati kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Wokovu ni faida yako ndugu. Baada ya maisha haya utaenda mbinguni. Ishi maisha, usiishi maisha ya kujificha. Ishi maisha ambayo wewe unayaishi. Unajua wakati mwingine hata sisi tunakuwa kama mazezeta hivi wakati mwingine. Yaani eti unafanya dhambi unamuogopa mchungaji. Sasa mchungaji ana mbingu. Atakuhukumu. Hawezi kukuhukumu. Kwa hiyo haya ambayo yanafundishwa madhabahuni pa Mungu ni kwa sababu ya faida yako, kwa sababu leo upo, kesho upo. Esau ameumwa pale, amefikia 50%, ingeenda 60, 70, alikuwa tayari ashaikumbuka kwerekwe. Si ndio eh? Simesikia ushuhuda hapa. Akasema kumbe ndio maana watu wanaondoka hivi hivi. Ndio tunaondokaga ndio hivyo hivyo, lakini sasa tunaondoka vipi? Tunaenda wapi? Kuzikwa na Wakristo sio kwenda mbinguni. Kuzikwa na mchungaji sio kwenda mbinguni. Kumiminiwa mafuta sio kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni ni maisha yako ulioishi ya kumtafuta Mungu na kuona kwamba Mungu ni wa muhimu kwako kuliko kitu kingine chochote, kuliko mke wako, kuliko mume wako, kuliko watoto wako, kuliko mali ulizo nazo. Hiyo ndio siri ya kumtafuta Mungu na kumjua. Maana hamzikwi, hata ukifa wewe na mke wako hamzikwi kaburi mmoja. Kila mtu atakuwa na la kwake. Na kama mtakuwa mnaulizwa kama Waislamu wanavyoulizwa, kuna linyoka litakuja huko, kuna linyoka litaenda huko. Ila sisi kabla hujaanza, watu hawajafahamu kwamba umeshakufa, uko kwenye kizingiti, kwenye hukumu tayari.
Kwa hiyo tunapozungumza habari ya neno la Mungu, tunakumbushwa neno la Mungu ili shetani asipate nafasi kwenye maisha yetu kutudanganya. Ndio maana tukimjua Mungu, shetani atakosa nafasi. Haleluya. Usipomjua Mungu utaona kwamba ukiona fedha hivi utaikimbilia, lakini ndio inayokuzamisha. Maana Biblia inasema kwamba shina la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Shina la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Watu wengi hata leo hawako kanisani kwa sababu ya kazi, wanatafuta shekeli. Watu wengi hata tangu Januari hawajaenda kanisani, wanatafuta nini? Hela. Kawaulize, wewe uliokuja kanisani wanaweza kukukopa wewe pia. Maana hawajazipata, yani hawajafika kwenye kile kiwango ambacho walikuwa wanatakiwa kufika. Unaweza ukatoka kwenye ibada mtu anakupigia simu. Halo? Zabron yuko wapi? Bwana mimi nina shida bwana na hivi na hivi, niongezee shilingi 50,000. Amekaa nyumbani, amekuwa kazini, amefungua biashara yake, amefanya ya kufanya, lakini bado anachokitafuta hajakipata. Wewe ambao umeacha shughuli zako, umekuja kanisani, anakuomba wewe. Sasa ungemwambia bwana mimi nilifunga mambo yangu na mimi nikaenda kanisani. Atafikiriaje? Kwa nini umekuja kanisani ukafunga mambo yako? Kwa sababu Mungu ndiye akufanikishaye. Haleluya. Inakupasa umtafute Mungu. Ndio maana nasema kanisani, tusiangalie muda tunapokuwa kanisani. Tukiangalia muda tunapofika kanisani ni mojawapo ya kufirisika. Wewe ukiona muda umefika, wewe nenda kazini. Tukijijengea hapa kwamba saa 6 kamili, saa 6:30 tufunge, hata tuhubiri nusu saa, tutakuwa kama Mbeya. Mko hapa, mimi nishaenda kuhubiri Mbeya. Makanisa Pentecoste asilimia kubwa hawajaokoka, haswa kule juu Marira kule. Una watu wakiimba kanisa linajaa hivi. Ti kuimba. Wataimba wakati wa neno. Utaona 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hujui watu 150 wameenda wapi. Unamuuliza mchungaji mwenyeji, hivi inakuwaje? Anasema bwana ndivyo watu walivyo. Sasa neno hapa unafundisha vipi? Anasema changamoto. Wale wanaobaki ndio hao tunaenda nao. Basi tunaenda nao. Ukiulizwa una kanisa la watu wangapi? 200. Sasa piga magoti muulize Yesu, wako wangapi pale? Sasa hizo tabia zilianza Ulaya. Ulaya huko. Walihubiri wakakaa asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, wakaanza kupunguza kupunguza kupunguza. Hata sasa hivi mchungaji ukienda kuhubiri nusu saa pale wanaondoka. Shida ambacho kinachowasitiri watu wa Ulaya ni fedha. Umeelewa eh? Fedha inawasitiri, tunaona wana Mungu lakini wamemwacha Mungu kitambo. Wako wachache, sio kwamba wote wamemwacha Mungu, lakini wako wachache ambao bado wanamtafuta nani? Mungu. Ndio maana unaweza kumuita hata mzungu hapa anahubiri masaa mawili, unaweza kushangaa imekuwaje? Wako wengine bado ni hai, lakini walio wengi ni hizo hizo ambazo zinaendelea time. Alafu tunasema siku ya Bwana. Siku ya Bwana ina masaa mangapi? Siku ya Bwana ina masaa mangapi? 10 na ngapi? Tunasema 24 kuanzia saa 6 za usiku, si ndio eh? Kuanzia saa 6 za usiku, yani maana yake ulikuwa unatakiwa ufanye mambo ya Bwana tu. Asubuhi unajiandaa, unawahi nyumbani kwa nani? Kwa Bwana, unafanya mambo ya Bwana tu. Mpaka saa 12 ndio unaanza kufanya mambo yako. Na hii kama Mungu atahukumu kupitia haya masaa tunayohesabu huku duniani, sijui nani ataingia mbinguni. Labda tumuulize Paulo kama atasema. Lakini sijui nani ataingia mbinguni. Akasema nilisema fanya kazi siku 6, siku ya 7 Bwana akaibarikia na Bwana akaitakasa. Akasema usifanye kazi. Maana yake uabudu, umuishie nani? Mungu kwenye siku yake. Leo hii tunakuwa wazungu wa kuangalia muda katika kanisa. Yaani hapa hata kuhubiri hapa watu angalia muda huko. Mchungaji anaenda. Ndio jambo la kwanza tu hilo linaenda. Haya, ngoja niruke na kuja la pili. 2, kuitoa miili yetu. Amen. Simesema matano. Hapa inaenda. Kuitoa nini? Miili yetu. Jambo la pili.
Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili unasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Anasema yani hii miili yetu, anasema hivi, ndiyo ibada yenu yenye nini? Yenye maana. Yani kabla hujasifu, kabla hujaomba, kabla hata hujasoma neno, yani mwili wako ni ibada. Ni mimi au neno la Mungu? Inazungumza hapo, mkishakusanyika mkiomba ndio ibada. Anasema miili yetu sisi ndio ibada yenye nini? Yenye maana. Yaani jicho la Mungu likituangalia hivi, jicho la Mungu linaona ibada. Tunapokuwa tunazungumza hivi, hata kama ni mambo tu ya kawaida, lakini ni ya utukufu wa nani? Wa Mungu, ibada. Tunaposimama kwa ajili ya kuhubiri, Mungu anaona ibada. Tunapokuja kwa ajili ya kusherehesha vile vitu kwa ajili ya ibada, yani hiyo tu ni Mungu mwenyewe ashuke atakavyo. Kwa sababu miili yetu tayari ni nini? Ni ibada. Anasema ndiyo ibada yenye maana. Mstari wa pili nisema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu ndi yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hii ndio ibada yenye maana. Tusifuatishe namna ya ulimwengu. Wametoka watu wa ulimwengu huko wanaangalia muda, na sisi tunaangalia muda. Yaani tumepewa siku 6 tufanye mambo yetu, na ya Jumapili tunataka tufanye mambo yetu. Shetani anapotushtaki, kwa sababu sio wa rohoni, hatujui, lakini kwambie anatushtaki sana shetani. Yesu alisema kwamba mshtaki wenu kama ibilisi. Anamshtaki nani? Shetani anaenda kushtaki kwa shetani? Haendi kushtaki kwa shetani. Yaani hata malaika wamepumzika kutoa taarifa, maana shetani ni muongo. Akikuona hujaenda vile ambavyo yeye wa kwanza, mzee vipi? Tayari kule kashafanya hivi, kashafanya hivi. Yaani hata wewe malaika anakusubiria, tayari shetani ameshapeleka neno la uongo. Basi kwamba muangalie mshtaki wenu Ibilisi. Alafu anapewa naye anapewa sifa ya yuko kama simba, si ndio eh? Simba ngurumae. Akitafuta mtu afanyaje? Sema amina. Lakini pia kupitia nyakati za ibada, ibada za Jumatano, Ijumaa, vipindi vya katikati, vipindi vile vya kusifu na kuabudu, vipindi vile vya kwaya, vipindi vile vya bendi, mnapokutana, mnapokuwa mnaomba, mnamtafuta Mungu, mambo yanaenda vizuri. Si ndio eh? Unapata ule uamsho wa kiroho. Sio tu katika tu zile ibada, hata kwenye eneo la kwaya, wanapokuwa wanaimba kwaya, wanapoimba bendi, si maneno ya Mungu yale. Wewe unafanyaje? Yanakuinua zaidi. Unaweza ukawa nyumbani, njoo ukae, sikiliza watu wanavyofanya mazoezi, watu wanavyoimba, kama wana kauli nzuri. Maana unaweza ukakutana na watu wanajifunza alafu wana kauli hovyo ambazo sio za watu walioamini. Hapo sio pa kukaa. Bora uende nyumbani usubiri Jumapili yako, waone watu tu wakiimba huku basi. Lakini kama ni watu ambao wanajielewa, wanajifahamu, wanazungumza maneno ya kumtukuza Mungu na wanafanya mazoezi yao vizuri, hata ukija tu peke yake unaona Roho Mtakatifu anakugusa huku ndani. Anasema yes, yes, haleluya, wewe ni Mungu. Hata kama sio kwa sauti, lakini utasema, kwa sababu chochote kinachofanyika kwa ajili ya Bwana kina utukufu wake. Haleluya. Ukiona sehemu unaingia hamna utukufu wa Mungu, ni malalamiko, ni mahangaiko, ni mapishano, ni maneno ambayo ya huko nje watu wa mataifa yanaingia kwenye vipindi, ujue kwamba hapa Mungu hayupo. Hapa Mungu hayupo, na nikikaa hapa nitaharibika. Unatafuta kakona kako. Bora uende tu kafungulie nyimbo za dini usikilize nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tatu, tunamtafuta Mungu kibinafsi kwa ushirika, kushiriki pamoja ibada na watu wengine. Kama maandiko yanasema kwamba kwenye Waibrania 10:24, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja Kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Sehemu ya kuonyana katika kibiblia ni katika mkutano kama huu hapa. Haleluya. Siku za Jumatano, siku za Ijumaa, maandiko yanasema kwamba muonyane. Kwa wale ambao hawaendi vizuri waonywe. Wanaonywa kwa neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo unapoona kwamba kuna neno la Mungu linahubiriwa, alafu utaona kwamba ndani mwako kuna chomwa, Kuna visu fulani vikali vinaingia huku ndani, pa pa, jua kwamba Mungu amekusudia wewe upone. Sasa usipaniki ukasema nimehubiriwa mimi, nimehubiriwa mimi. Neno la Mungu linahubiriwa wote. Ndio maana naambiwa kwamba jitahidi kukaa vizuri ili kila neno unapohubiriwa lisiwe la kwako. Unapoonywa usiwe wewe. Useme kwamba jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwa la tatu. La nne, tunajifunza kwa waliotangulia. Kwenye Wafalme Nyakati wa Pili 15 mstari wa 2 hadi wa 4 inatupatia mafunzo. Ngoja nisome hivi. Nisome ule mstari wa pili unasema hivi: naye nabii Azaria, kwenye Nyakati wa Pili 15:2 hadi 4. Kwa mstari wa pili nasema hivi: naye nabii Azaria akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benjamin, Bwana yu pamoja nanyi. Anasema hivi, mkiwa pamoja naye nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawasha ninyi. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Mstari wa 4 unasema, lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Haleluya. Kwa hiyo hapa Waisraeli walipomwacha Bwana na Bwana hakuweza kuonekana kwao. Walipoona kwamba wamekosea na wameenda kinyume, walipoamua tena kurudi kwa Bwana, Bwana alionekana. Hata kama walikuwa wagonjwa na hata kama walikuwa na shida mbalimbali, hata kama walikuwa na njaa, Bwana aliweza kuonekana na ile hali iliweza kuondoka. Kwa hiyo Mungu huyu ni Mungu ambaye tukimtafuta anapatikana. Shetani asikuhubirie kwamba hapatikani. Mungu wetu tunayemwabudu anapatikana kwa wale wanaomtafuta. Haleluya. Mwisho, ufanyalo ndilo afanyalo Bwana. La mwisho inasema ufanyalo ndilo afanyalo Bwana. Kwenye Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 unasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Apandacho mtu, ukivuna mahindi utavuna mahindi, ukipanda mahindi utavuna mahindi, ukipanda maharage utavuna nini? Maharage. Haleluya. Kipanda mrimu hutaweza kuvuna apple. Yaani ukiona umepanda mrimu alafu amezaliwa maepo, kaite wataalamu unao ishi tu na dini ya baba, alafu utakuja kuona cha mtema kuni. Dini ya baba hii tangu nazaliwa mimi ilikuwa hivyo hivyo tu. Dini ya baba hii, dini ya baba. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 29 inasema, lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisha kutoka humo humo nchini Israeli waliweza kumtafuta Mungu na Mungu aliweza kupatikana kwa sababu Waisraeli walimtafuta kwa moyo yao yote. Tukianza hata leo kumtafuta Mungu kwa mioyo yetu yote, tutaweza kumpata Mungu. Yeremia 29 ile mstari wa 13 nasema, mtanitafuta na kunipata mtakaponitafuta kwa moyo wote. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 unasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Anasema bisheni nanyi mtafanyaje? Mtafunguliwa mlango.
Kwa hiyo mlango ili uweze kufunguliwa ni hatua iliyokuwa imefuatia kabla ya hiyo ya kumtafuta Mungu. Kwa sababu mfunguaji wa mlango si shetani bali ni Mungu aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo ukimtafuta Mungu, ukampata Mungu, Mungu atakufungulia mlango. Mlango huo anasema kwamba ni kuufungua huo mlango, hakuna anayeweza kuufunga. Hata shetani na malaika zake hawezi kufunga. Lakini pia nikiufunga huo mlango, nikasema kwamba hakuna mtu yoyote kuja kutamka neno hapa, hakuna atakayeweza kuufungua huo mlango. Kwa hiyo ukifikia kwenye kiwango cha Mungu akasema nimekupa, hakuna wa kuzuia. Na kiwango hicho tunafikia wapi? Kumtafuta Mungu na nguvu zake. So mtafute Mungu tu, mtafute Mungu na nguvu zake. So Mungu nakutafuta, Mungu nakutafuta, alafu uko legelege. Mtafute Mungu na nguvu zake. Na nguvu za Mungu ni za kusababisha wewe kuishi maisha matakatifu. Sio zile za ukali. Wewe unasemaje? Wewe nini? Wewe unasemaje? Wewe nini? Wewe? Hizo sio nguvu. Hizo za duniani za ugali hizo. Ila zile za kiroho. Unaweza ukaingia kwenye mji, wanga wakataka kuzuia kazi ya Mungu, wakachinjwa, wakafa, na hatimaye mlango ukafunguka wa watu kumpokea Yesu. Tunaelewa? Ndio maana mahali ambapo tunapokuwa tunaenda lazima tumtafute Mungu, tumuombe Mungu ili injili isizuiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasema kwamba ufanyalo ndilo Bwana pia analolifanya. Umuhimu wa kumjua Mungu kama Mkristo anayetarajia kwenda mbinguni, tafuta kwa bidii, kwa sababu maisha mengine yanaweza yakatokea ikiwa Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Ukimtafuta Mungu atapatikana. Ukiacha kumtafuta Mungu, Mungu na yeye amesimama na hataendelea na wewe. Sawa. Ukitembea Mungu atatembea na wewe. Ukiacha Mungu au ukiacha kutembea, na Bwana atakuwa amesimama. Kwa hiyo chochote kile, ndio anasema Mungu hadhihakiwi. Yaani Mungu anakuelewa. Baraka, ukipiga hatua Mungu naye anapiga hatua. Ukisimama wala usiseme kwamba Mungu yuko na mimi. Kwa sababu Mungu ana akili. Alafu bahati sijui nzuri au mbaya, yeye yuko kila mahali. Yaani hata ukiwa nyumbani huwa anakuona. Ukiomba huwa anakuona. Ndio maana wakati mwingine tunaweza tukaleta maombi ya kulalamika. Alafu Mungu anatushangaa. Anasema kwamba wale watu wanasema mimi sifanyi, kwani wameshanitafuta hawa? Kwani wameniomba hawa? Kwa hiyo inakuwa kwamba ni shida. Kwa hiyo muhimu ni kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo tumia ufahamu wako ambao Mungu amekupa. Tumia ujuzi wako ambao Mungu amekupa. Tumia maarifa yako ambao Mungu amekupa kumtafuta nani? Mungu. Usisubiri huo ufahamu ulio mdogo ulio nao dhidi ya Mungu uweze kuisha. Ukifilisiwa huo na shetani, utakuwa mpagani kuliko mpagani ambao ulikuwa unamjua. Uelewa wako mdogo ulio nao, anza nao kumtafuta Mungu. Tumeelewa eh? Kanisa, tumeelewa? Ufahamu wako mdogo ambao tulio nao, anza kumtafuta nani? Mtafute Mungu zaidi, ili uwe miongoni mwa zile mbegu ambazo zilishuka zikaingia kwenye udongo mzuri. Uwe Mkristo ngangari. Hata ukisikia maneno yanayoumiza kiasi gani, hujayapima kwamba ni ya kweli au sio ya kweli, unanyamaza kama kondoo apelekwaye machinjoni. Wanaoenda haraka kwa ajili ya kuzungumza waache wazungumze, lakini unalolijua wewe peke yako ni kwamba hayo yanayosemwa mimi sijafanya. Kwa hiyo endelea kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu. Usiseme kwamba nitaondoka hapa nitaenda pale. Ukienda pale na kukuta. Ndio maana watu ambao wamekimbia maneno kwenye makanisa wakienda huko wanayakuta huko huko kwenye makanisa. Maana huwa hayaisha. Waambea makanisani huwa wapo. Huwa waishi wala hawakomi. Wapo tu. Ukienda unawakuta tu wapo. Wambea wanaweza kaja wakapiga, wakijulikana wanaondoka. Wanaenda mahali pengine. Wanakaa kama kondoo wapelekwa machinjoni. Wakikaa wanainuka. Inakuwaje? Wanatandika umbea, wakiona nishajulikana, anaondoka. Anaenda kanisa lingine.
Yaani hao wamewekwa kupima baadhi ya Wakristo ambao wako makanisani, kwamba ukisema utaondoka wewe. Sasa wewe unaondoka, wewe hujapewa kipawa hicho. Kipawa cha shetani, shetani hajakupa hicho kipawa cha kusema watu. Kuna wengine ambao wamekipokea kwa urahisi cha maneno ya watu. Wewe mtafute Mungu. Sikiliza neno la Mungu madhabahuni, mtafute Mungu. Ukimtafuta Mungu utakuwa na akili. Ukimtafuta Mungu, Yesu akasema hivi, ndio yenu iwe nini? Iwe ndio, na hapana yenu iwe nini? Hapa. Kwa sababu hayo yazidio yatoka kwa yule movu. Ndio maana kuna watu wako hapa, hata kama kuna maneno gani amepita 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 amepita, wamesimama na wamekaa kimya, wametulia kimya. Kwa sababu gani? Wanamjua Mungu wao. Kiwango hicho ambacho umepita katika hali hiyo, kikuze zaidi ili kiendelee zaidi, uweze kuwa mtumishi mwenye moto ambaye shetani anakujua kwenye eneo hilo. Haleluya. Tujulikane katika falme na nini? Na mamlaka katika ulimwengu wa nini? Wa roho, kwamba akina Theobald wapo. Mtu akienda kule Jumbe anasema kwamba hapa wapo. Haleluya. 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 Tumia ufahamu wako kumtafuta nani? Mungu. Tumia ufahamu wako kumtafuta nani? Tumia ufahamu wako kumtafuta nani? Hata kama ni mdogo kiasi gani, anza nao huo kumtafuta nani? Maana kuna faida na kuna uzuri usio na kiasi wa kumtafuta nani? Mungu. Ukimtafuta Mungu umemaliza kila kitu. Utaishi mahali popote, utaingia kwenye nyumba yoyote, utafanya kazi sehemu yoyote. Ukimtafuta Mungu mahali popote unapokanyaga, Bwana yupo. Yeye ndiye anayethibitisha hatua za miguu zako kwamba yuko na wewe. Kwa hiyo ukikanyaga ukiwa peke yako, unafanya kazi kidogo unaondoka, kwa sababu ya nguvu za giza ambazo ziko mahali pale. Kuna mahali pengine unaweza ukaingia kibinadamu na ukatoka haraka, kwa sababu Mungu hajakusudia ukawepo mahali pale. Lakini mahali ambapo hatua zako zimethibitishwa na Bwana, siku utakapokanyaga hutoki. Wakikupiga vita ndio unaendelea kupandishwa juu zaidi. Wakiendelea kupeleka kwa bosi kabisa kwamba huyu yuko hivi na hivi na hivi, ndio unapaishwa juu zaidi, kwa sababu hawajui ya kwamba mtenda miujiza yuko na wewe. Huyu tunayesema kwamba tunamtafuta ni mtenda miujiza kwenye maisha yako. Anaweza akayageuza maisha yako na yakawa mengine. Naomba uinamishe kichwa chako, tumshukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo tumejifunza. Baba mtakatifu, Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, tunakuinua Bwana, tunakutukuza na tunalibariki jina lako. Asante Baba wa mbinguni kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana umesema nasi, kwa ajili ya ujumbe huu ambao Bwana umesema nasi habari ya kuutafuta uso wako. Bwana, naomba utusaidie na ukazidi kutuwezesha, maana Mungu tumejifunza habari ya umuhimu, lakini pia tumejifunza kwa wana wa Israeli jinsi ambavyo walivyokutafuta na ulivyopatikana, lakini pia walipokuwa wameamua kwa hiari yao kukuacha na kugeukia miungu mingine, uliwaacha. Na walipita katika shida na katika adha, walitafuta msaada, lakini pale walipokukumbuka Mungu wakarudi tena kwako kwa toba na kwa machozi. Mungu ulisikia kauli zao, ulisikia sauti zao, kwa sababu uliona kwamba kuna watu mahali fulani wananitafuta. Mungu ulirudi tena na Bwana ukawatendea maajabu na miujiza kwa rehema zako na kwa msamaha wako. Mungu katembea na Israeli, na hata mpaka leo tunazidi kuizungumza Israeli, kwa sababu walipokuacha walikumbuka, wakasema kwamba ni kwa sababu Mungu hayuko katikati yetu. Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza, wako Waisraeli ambao wako katika kanisa hili, ambao Bwana Mungu wa milele walikuacha kwa namna moja ama nyingine, lakini leo Baba wa mbinguni wamekukumbuka, Baba wa mbinguni, ya kwamba sasa uingie kwenye maisha yao. Naomba Mungu wa milele, kanisa lako wanapokutafuta, Baba wa mbinguni, uweze kupatikana. Jidhihirishe Mungu, maana kila hatua ya muumini anapopiga mbele, hatua mbele kwa ajili ya kusonga mbele, Bwana na wewe unapiga hatua kwa ajili ya kumsogelea ili Mungu uweze kuwa karibu naye. Mungu mkuu unayetupenda na kutujali, ambaye hutaki sisi tuteseke, naomba Mungu maarifa haya ambayo Mungu umetupatia katika siku hii ya leo, Baba, yawe ni sehemu ya maisha yetu ya kutafuta uso wako. Dunia ina mambo mengi na ina vitu vingi, na kuna vitu vingi ambavyo tunataka kuwa navyo.
Lakini Bwana Yesu, naomba tusaidie ili Mungu wa milele tusije tukatumia nguvu nyingi sana kutafuta vitu vya dunia alafu tukakuacha. Naomba Mungu tukukumbuke. Kupitia ujumbe huu kauishe maisha yetu. Kupitia ujumbe huu kauishe tabia zetu. Kupitia ujumbe huu tukawe na ratiba nzuri na mpya katika maisha yetu. Ili Bwana tuwe miongoni mwa watu ambao wanaotafuta uso wako. Maana kuishi na Bwana kwa faa zaidi. Maana kuishi kwa utakatifu kwa faa zaidi. Maana kuishi kwa ukamilifu kwa faa zaidi. Tusaidie na lisaidie kanisa lako, ili Mungu wa milele hata ibada zetu za kukusifu na kukuabudu pamoja na vipindi mbalimbali vikawe na nguvu na upako wa Roho Mtakatifu zaidi. Roho Mtakatifu, naomba ukatawale. Naomba ukayathibitishe maneno haya katika mioyo ya watu wako. Shetani asiwe na nafasi ya kupeperusha ujumbe wao wote, bali Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza, umetupa akili, umetupa hekima na umetupa maarifa. Ninaomba Mungu tusaidie na kutuwezesha tutembee katika uwepo huo kwa utukufu mkuu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba na kuamini, na wote tuseme amen. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu.